Amani ya ndoa, achilia amani ya kazi, achilia amani ya huduma. Waka moto mwenu, waka moto, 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 waka moto wenu, waka moto, bila haraka, bila haraka, waka moto, waka moto, waka. House, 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 house.
Nawasalimu nyote, hamjambo?
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
Kwa majina ni Rebecca Mekenya kutoka Imara Daima COVID.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Najua saa zingine huwa nashangaa wakati mtumishi wa Mungu anauliza kwamba kuna mwenye hana ushuhuda na watu wanakaa wote. Kanisa yote inastahili kusimama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu wangapi wamekufa saa hizi?
Ni wengi.
Alafu unasema kwamba hauna ushuhuda kweli? Si hata kusimama useme kwamba nimefika siku ya leo ni ushuhuda kwa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niko na furaha kuweza kufika hapa madhabahuni mwenu. Jina langu ni Ivan Somae, na kujumuika kwangu na nyinyi ni kwa sababu ya muda mrefu ambapo tumekuwa tukinena na mtumishi wenu. Nani anaweza sema ni wakati mgani tulijuana na mtumishi wenu? Just guess. Guessing si mbaya. Tulijuana na yeye muda wa miaka 5, 5 years ago ndio tulijuana na yeye. Lakini alivyokuwa ananiambia kwamba anajenga madhabahu huko, tumekuwa tunanena na yeye kila wakati. Jumapili kama 2 zimeweza kupita ambapo nilikuwa nifike, lakini kwa sababu ya mambo mingi, shughuli mingi, sijaweza kufika kushiriki na nyinyi. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu siku ya leo tumekutana, na nashukuru Mungu kwamba ameweza kutukutanisha different faces, different tribes, different locations ambazo tunaishi, na yote haya ni Mungu alipanga siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nashukuru kwamba tumeweza kuonana na yeye baada ya hiyo miaka yote, na hakika Mungu ametenda siku ya leo. Mara mingi tukinena, watu tunanena kwa simu. Namwambia siku fulani inakuja, siwezi nikafika. Hiyo siku ikifika, siwezi nikafika huko sababu niko mahali kwingine sababu ya mambo mingi. Hakika Mungu ametenda. Mimi huwa naambia watu hivi, mahali popote nikinena, the first miracle ama miujiza ama ushuhuda wa kwanza unastahili kusema kila siku uko na uhai.
Amen.
Mna wengi ambao wameweza kuiaga dunia. Saizi wengine wako katika hali ambayo we mwenyewe hauko. Wengine hawana miguu, wengine hawana mikono, wengine hawana hata familia. Lakini wewe umefika siku ya leo. Kwambia Mungu ni asante ni kitu ambacho unastahili kujifunza kila asubuhi kama una maneno ya kuomba Mungu. Naambia Mungu ni asante kwa sababu ya uhai umenipa tu. Mna wengi wameweza kuondoka, na kama wameweza kuondoka, sio kwamba mimi ni mwema sana, sio kwamba mimi nimetenda mema, lakini kwa sababu ya lile lengo lililo nalo katika maisha yangu umeweza kunifikisha siku ya leo. Nilivyokuwa naondoka nyumbani mwangu na familia yangu, njiani kote huko tungepata ajali, lakini Mungu si alituzingira tukakutana.
Amen.
Vile vile mlivyotoka nyumbani mwenu, kama sio Mungu hamngeweza kufika siku ya leo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sijakuja kuhubiri, lakini nimekuja tu niseme kwamba hakika Yesu anatenda mengi.
Amen.
Hakika Yesu anasimama nawe, na hakika Yesu kwa kila jambo unalomuita anatenda.
Amen.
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 Lakini kuna wakati unapoita Mungu, neno linasema kwamba weka imani na usiwe na doubt, usiwe na shauku yoyote kwa kile unachoomba. Wakati mwingine sisi tulipewa mamlaka ya kunena. Unapojinenea kila asubuhi, Mungu anasimama na wewe siku yote.
Amen.
Unapoondoka nyumbani mwako, ukienda kazini, ukienda katika biashara, ukienda shule, ukienda katika lile jambo ambalo unafanya, Mungu jua kwamba anasimama na wewe na anakuongoza na malaika wake wanakuongoza. Lakini kila wakati mkumbuke huyu Mungu. Sisi tulivyokutana hapa ni kwa neema ya Mungu.
Amen.
Na hiyo hiyo neema ndio itaweza kufanya nini?
Kukutana tena Jumapili inayokuja.
Amen.
Vile nilivyosema, sitarudia majina zangu. Mimi nimeshukuru sana tumejumuika na nyinyi, hata kama tulifika muda ilikuwa imeisha, najua kwamba Mungu alipanga siku ya leo tuweze kukutana. Na siku nyingine atatukutanisha, najua atapanga tuweze kufika mapema zaidi.
Amen.
Amen. Amen. Asante sana kwa wote ambao waliweza kufika na sisi tumeweza kujumuika na nyinyi. Nafurahia kwa yale ambao mmeendelea kutenda, na mtumishi wenu, acha jina la Yesu liendelee kuinuliwa, na tukutane tena wakati mwingine. Najua kwamba Mungu atapanga.
Amen.
Asante sana.
Pigia tu Yesu makofi yakiwa mingi. Huyo nasema ni ndugu yangu, ni mtoto wangu wa kiroho. Tumekuwa tukiongea naye sana, tukiomba. Na hata yeye amejenga hii kanisa pia. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mchango wake umejenga hii kanisa. Tulijuana naye nikiwa kanisa ya Bungoma, nikiwa najenga kanisa za Bungoma zote. Sasa yeye si mgeni hapa tu, labda ndio mgeni, na hapa ako nyumbani kwao. Yesu akubariki na kutende mema. Tutazungumza zaidi kutoka katika madhabahu, na Mungu akuponye pamoja na mke wako. Bwana Yesu atukuzwe. Nashukuru maana leo mmekuja wawili. Tulipojuana ulikuwa peke yako. Mungu akubariki. Tutaongea, nitabariki hiyo ndoa leo.
Amen.
Leo nitabariki hiyo ndoa. Amen. Patena pale nyuma kuna mgeni mwingine.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Queen Tatiana, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi na nyumba yangu tuko wazima, sijaona kitu kibaya. Mimi ni mgeni hapa. Nilikuja juzi, sasa hiyo almost niko na 1 week. Lakini maombi yenu inanikosesha amani. Napendanga kuomba. Ikifikanga 6 naombanga. Ikifika saa 6 naomba. Nasikia kama nyinyi pia mmeanza. Nasikia naguswa. Mwili inaja baridi. Nashindwa, hii kanisa hata siku moja niliuliza mume wangu, hii kanisa ni kanisa gani? Juu roho yangu inatamani niende niombe pale. Maana nilikuwa Eldoret, mume wangu akapea transfer hapa Machakos. Nikasema wacha nikuje hapa mali yako. Nikasema nataka niombe, but nilikuwa naombanga SDA. Lakini roho yangu inanigusa tu hii kanisa hii, hata usiku mlianza. Yaani sina amani, naamka naomba. Yaani kitu inaniambia kuja tuombe. Nakuja natembea mpaka hivi sioni gate. Leo asubuhi nilikuja saa 1 mume wangu akienda kazini. Nikasema wacha nisunguke hivi kama nitapata mlango hata niulize niingie. Sikupata, nikanunua maziwa nikarudi tena, hiyo kitu inanisukuma. Nikawasha TV, nilikuwa na watch gospel ya Catholic. Hii kitu inaniwasha tu, ananiambia unafanya nini? Nikaacha vyombo hapo sijaosha. Kitu inaniambia sasa unafanya, ninaharakisha natoka kwa nyumba na akasema leo hii naenda kanisani hata kama ni nini naenda, sitaki kujua ni kanisa gani. Maana Mungu ni moja tu, hata nikienda SDA ni Mungu ni moja. Nikasema naenda kwa hii kanisa na hii kanisa Mungu atanisaidia na atasimama na ndoa yangu. Ni hayo tu, mbarikiwe, muniweke tu kwa maombi.
Amen.
Ni hayo tu, mbarikiwa, na nimefurahi siku ya leo. Mungu amenitoa mbali sana.
Amen.
Haingekuwa Mungu sasa ningekuwa nimekufa.
Amen.
Lakini mimi napenda kuomba sana.
Amen.
Tena Mungu ananitumia kwa ndoto, ananiambia chochote inaendelea.
Amen.
Ikifanyika naomba ninaisha hivi.
Amen.
Sasa ni hayo tu, mniweke maombi.
Amen.
Aliyenifunga niachilie.
Amen.
Nataka nimtumikie Mungu.
Kuja hapa tuombe nawe.
Naamua na roho yangu yote.
Njoo tukuombee. Hii madhabahu sasa ichukue kuwa yenu.
Oh yes.
Na Mungu akutumikie. Unaona, nimeona pale mtoto wangu anaimba sasa nikafurahi sana. Hata pia wewe nawe umtumikie Mungu katika madhabahu. Maandiko yanasema mavuno ni mengi, watendakazi wachache. Kipawa kilicho ndani yako na kifanye kazi. Na unajua shetani anawinda watu kama nini. Bwana Yesu, huyu ni mtoto ambaye ni mbegu yako. Sasa shetani hauna nafasi kwake kuanzia sasa. Tafuta malango utoke. Ndio, roho ya mateso, roho ya mahangaiko, achilia amani ya ndoa, achilia amani ya ndoa, achilia amani ya kazi, achilia amani ya huduma. Waka moto mwingi, waka moto, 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 waka moto wenu, waka moto, bila haraka, bila haraka, waka moto, waka moto, waka. House, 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 roho Roho inayozuia maombi, out. Roho inayozuia ndoa, out. Out. Madhabahu ya baba yako, out. Tapika huduma, tapika ndoa yake. Ewe Lusifa, achilia mtumikie Mungu. Wewe Lusifa, pigwa na radi, radi ya nguvu za Yesu. Pasuka ufalme za giza, pasuka uchawi, kila minyororo, watu ambao walikuwa bila kumtumikia Mungu, out. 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 Kila roho ikapike uhai wako. Out. Kila madhabahu iliyomeza juu ndoa yako itapike hiyo ndoa. Out. Out. Kila magonjwa ya tumbo. Out. Out. Magonjwa ya kuwashawashwa. Out. Out kwa tumbo. Out, itapika maisha yako. Out, itapika haraka. Hiyo magonjwa ya tumbo, pepo inayotembea kwa tumbo, tapika haraka ndio, tapika haraka ndio. Out. Hiyo kifua iachiliwe. Out. Out. Ewe jini. Out. Kwa jina la Yesu. Out. Roho ya divorce. Out. Roho ya vita kwa ndoa. Out. Roho ya kutokuelewana. Out. Wakipanga kitu haifaulu. Out. Achilia wajenge. Achilia wajenge. Come out. Come out. Achilia mzee ajenge. Come out. Achilia mzee ajenge. Come out. Come out. Kila roho ipigwe ndani yake. Kila madhabahu ipigwe ndani yako. Out. Out. Ukosefu wa pesa. Out. Ukosefu wa maisha. Out. Ugomvi wa ndoa. Out. Out. Vita za ndoa. Out. Kila vita. Roho ya hasira. Out. Roho ya kufunga milango. Out. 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 Chini kuzimu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Out. Kila madhabahu ikutapike kuanzia sasa. Wamama, endeni mpumzike, wachilie ndugu akuja hapa. Tumemweka kazi kuanzia sasa. Wewe ulikuwa wapi? Sasa hivi umeamka. Out, ndio. Out, ndio. Achilia maisha na kiotoka. Out, roho za dunia. Out, machie. Out, machie. Out, achia mzee wake. Out, achia wale wajenge. Out, achilia wale wajenge. Out, roho ya vita. Out, roho ya hasira. Out, vita kwa ndoa. Out, vita kwa ndoa. Out. Out, ndoto mbaya. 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 Out ya kulisha vitu usiku. Out spiritual husband. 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 Come out! Come out! Come out! Kila madhabahu ipigwe na ifilisike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea roho kwa ndoa uishi. Wewe mtu unayepiga hapo nduru, ulitumwa na nani? Muuliza, natuma na nani? Nataka nini hapa? Ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea maisha mapya, enda uishi maisha ya baraka kwa amani, mkajenge upendo kwa ndoa, ulipiwe dawari, enda ulipiwe ng'ombe. Kuanzia sasa nenda ufanye biashara. Mume wako anakupa pesa, ufanye business. Pokea kipawa cha uombezi, pokea roho intercessor, pokea kuanzia sasa. Unapoamka enda uwe intercessor, mtumikie Mungu, usifanye dhambi tena. Roho ya hasira nimekuondolea na vita kwa jina la Yesu Nazareti. Nenda pokea ukombozi wa free. Amen. Amka, enda ukue mwombezi. Msaidieni aweze kukaa. Pokea nguvu kwa viungo zako na pokea kibali katika viungo zako. Nenda umtumikie Mungu wako kwa jina la Yesu, uwe mwombezi. Tusaidie pale nyuma microphone kwa haraka. Mpeni kiti akae. Yesu Kidogo tu. Nakupa nguvu kwa viungo zako kuanzia sasa. Nakupa nguvu na ukombozi. Pokea ufahamu ndani yako kwa jina la Yesu. Nimekutoa kuzimu uwe mwanadamu wa kawaida, na roho ya maendeleo na ikae ndani yako kwa jina la Yesu. Na kuweka huru kuanzia sasa. You are free. Mwanangu, enda, uko huru. Mwamsheni ana nguvu apate mali akapoe. Wakati wanaume wamwamshe jamani. Peni mtu pale aongee kwa haraka. Muda wetu umeenda. Kuna mtu pale nyuma mgeni ama mtu ana ushuhuda? Kama hakuna, peana microphone kwingine. Peni huyo mama mwimbaji. Huyo mama ni mwimbaji na ni intercessor. Unatuimbia leo? Unauzanga nguo?
Hapana.
Unauza nini?
Siuzi chochote.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni fundi wa nguo lakini kwa kampuni.
Eh?
Mimi ni fundi wa nguo lakini kwa kampuni.
Lakini nimeona ukiwa na yako ukiwa unauza nguo zako.
Nilikuanga nauza kitambo na nika.
Sasa hiyo roho imekurudia leo.
Amina.
Sasa kumbuka nilikuombea hapo, enda uuze nguo zako. Uko na duka kubwa. Katika ulimwengu wa kiroho naona uko na duka kubwa. Lakini shetani alikuwa amekufanya uajiriwe. Kuanzia leo enda ubarikiwe kwa jina la Yesu. Njoo hapa niombe na wewe. Alafu useme chenye nataka Mungu akutendee. Na nataka umtumikie Mungu katika ya madhabahu. Na Mungu wa wewe ni mwimbaji, unajua
Sijui.
ule ni intercessor, ule ni intercessor. Wewe Mungu anakupenda.
Kabisa.
Nataka Mungu akutendee nini?
Kwanza niko na ushuhuda.
Amen.
Singawe ushuhudia hii. Mwaka uliopita nilikuwa nimepigwa na stroke left side. Na ghafla Mungu akaniponya.
Amen.
Vile nilikuona, mimi nilikuona ukipita tu nimekaa tu mahali. Nikasema acha, na huyu si mtu wa Mungu. Ametoka wapi? Hai, nikasema leo nilikuwa na wageni nikawasindikisha, sikuenda kanisani mwangu. Niliomba msichana wangu sadaka akaniambia hapana. Nikajua ni sawa tu, nikasindikisha wageni. Kufika Makadara, nikifika hivi, nasikia ai, sinene nikatafuta yule mtu wa Mungu niliona.
Amen.
Nilisema niliona mtu wa Mungu, lakini nimeona amekuja hivi, sio ametoka wapi.
Amen. Uwe.
Nikakuja kumtafuta. Nilikuja hivi, nikasikia sauti ya hii. Mimi najua sauti yangu ikisikia, yani masikio yangu ikisikia hii sauti ya hii maspika, nasikianga ile msukumo niende hapo.
Amen. Amen.
Nikasema, nikaingia hapa ndani. Nikasikia ibada inangongwa, nikakuja nikasimama hivi. Nikasema, ai, Yesu anapingilia, yani Lazaro alipingilishiwa mawe akafufuka. Hata leo ile mawe imenifungia.
Amen. Amen.
Nikasimama nje nikajiuliza, huko hakuna watu wa kukaribisha watu. Kuna mimi ni jirani tu hapa.
Owe.
Nikaona mama mwingine tu ya jirani anakuja. Ananiambia, ah, kuja twende. Hai, nikashindwa nitaenda, nikasema njooni vile mlivyo.
Jinsi ulivyo.
Jinsi ulivyo. Nikasema nitaenda vile nilivyo.
Amen.
Sitaangalia ati ninakaa aje ama niko.
Amen.
Lakini niende hiyo njiwe ipingirishwe.
Amen. Amen.
So nashukuru Mungu nimefika kwa nyumba yake.
Amen.
Kuanzia hapo naona Mungu akinijalia nitakuwa mgeni wenyu.
Amen. Amen.
Ikibidi pia naweza shiriki, mimi nashirika kwingine, lakini mambo yote inakuanga tu ya Mungu.
Amen. Amen.
Mimi sina uwezo, ni Mungu ako na uwezo.
Amen.
Ndio alikuwa na kusudi lake mimi kuingia kwa nyumba yake hapa siku hii ya leo.
Amen.
Imenipendeza sana.
Amen. Nataka nikuombee uende ukuwe na kazi yako. Bwana Yesu, ni kwa jina lako. Shetani alikuwa badilisha nyota, amekuwa mtu wa kuajiriwa. Leo inarudisha nyota. Waliokufikiria wamekumaliza kwa kazi yako, wataona uchipuke tena. Enda uuze manguo mpaka ukue kwa kila kaunti, manguo, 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 manguo na duka kila kaunti. Roho maskini kuachilie kuanzia masaa kama kila roho ya mateso, kila roho ya madeni, kuachilie mbio mbio, waka moto, waka moto mwende, waka moto mwende, waka moto mwende, roho ya mateso, waka moto, achilia mtoto wake, waachilia maisha yake, house bila yake, house roho maskini, house roho maskini, house roho maskini, bomoka maskini, mbio mbio, waka moto mwende, waka moto mwende, roho ya mateso, kila kifungo kilichozuia usubiri injili, house enda ubiri injili, house enda ufunge nguo yako, house enda uze njia, house enda ubiri, house enda ubiri, house achilia mwana wa damu, kila roho ikuachilie, roho ya mateso kilichofunga maisha yako, kipigo kinaondoka, hicho kinaondoka, kinaondoka, ndio hiyo, ndio inaondoka, enda kabisa, bye, enda kabisa, bye bye bye, achilia, enda ubiri injili, bye, enda kabisa, enda, enda kabisa, mateso ya dunia.
Ya tumbo, out magonjwa ya kila aina, out magonjwa ya kila aina, out magonjwa ya uvimbe, out uvimbe kwa ajili, out kwa ajili, out kwa ajili, out cha mgongo, out cha urogi, toka imani, kila madhabahu, kila uchawi, isabike uhai wako, kila kifungo, kila mizimu, anayekaa ndani yako anatoka kwa jina la Yesu. Anayeishi ndani yako, mtu ambaye kuwa na kazi, mtu ambaye aliajiriwa, maisha ambayo si yako, hauchikuachie, hauendelee kuzima mbio, kila roho ya Yesu toka chini ya mbio, kila roho ikuachie katika jina la Yesu. Hauchi mbio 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 mbio, enda kabisa, achilie anga zake. Mbingu zimekubali uuze nguo kwa jina la Yesu. Mbingu zimekubali uende ukahubiri kwa jina la Yesu. Mbingu zimekubali umeponywa magonjwa yako, hautakopa tena. Enda ukopeshe watu, enda uishi kwa ploti yako, enda uishi kwa ploti yako, hata kama una pesa. Pokea kibali, pokea roho, pokea kibali, pokea roho kuanzia sasa, pokea kibali, hata kama shetani hapendi, vunja maagano zake zote na zikuachie. Out kila madhabahu na uchawi. Kweli ulikuwa umedharauliwa, lakini leo rudi kwa amani. Hata ndoa inarejeshwa. Pokea heshima ya ndoa, pokea urejesho na amani, pokea kibali, pokea maisha mapya. Maisha yako yamebadilishwa kuanzia leo, umefanywa upya kwa jina la Yesu. Usiwahi kuwa mtumwa, watu wakutumikie, nchi zote zikukubali na uende mataifa kwa jina la Yesu. Nimeshukuru na kuamini. You are free. Bwana Yesu amen. Fungua tu mdomo wako kwa jina la Yesu. Enda weke biashara yako. Nira zote nimezivunja, usi mtumwa tena. Enda uhubiri Injili, enda ufungue duka lako, nenda uishi kwa furaha na amani. Waliokutoroka watakuita mbarikiwa, waliokudharau watakuita mbarikiwa. Jina lako limebadilishwa leo kwa jina la Yesu. Nenda, you are free in Jesus name. Ndugu, tusalimie kwa haraka haraka tu, unaona masaa zinatukimbiza.
Madhabahu takatifu, waumini wote na wasalimu hamjambo.
Amen. Hatujambo.
Kwa jina naitwa Isaiah Haoya. Mimi namshukuru Mungu kwa uzima ambao amenipea wa bure. Alafu kwa kunitia nguvu nimetembea salama, sijaona tatizo lolote. Nitaendelea kumshukuru nikisema ni asante. Asante sana.
Tulikuwa nawe kwa mkesha hapa, ni kweli.
Yeah.
Alafu unaona tu nikihangaika na deliverance unaniangalia tu.
Last week.
Sawa. Asante. Wafula. Nani? Wanjala. Yesu awabariki, tutaongea. Yule kwa kona bado umemaliza ama bado unaongea?
Nimemaliza.
Asante. Yesu akutaje moyo wako. Pale kwa kona pale. Na watu wenye wanakaa kwa hiyo kona wao wanakuwa waimbaji, wao wanakuja hapa wanaimba. Sasa wewe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Majina ni Nahumisha Masela. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimekuja hapa as a result of my aunt, Auntie Jane Rose.
Yupi?
This one.
Ubarikiwe sana.
Natoka Kitengela. Huko chini.
Amen.
Yes.
Tutaongea hapa leo. Utafunguliwa. Sawa.
Yes.
Hicho chenye unataka kusema nakijua. Nakijua. Ama nikisema.
Kiseme.
Kazi yako iko wapi?
Mimi nafanya kama house girl. House girl.
Kama house girl.
Yes.
Umefanya miaka mingapi?
That hiyo ni nyumba ya tatu.
Hiyo ni nyumba ya tatu.
Yes.
Unatamani ulikuwa unasema unataka kununua shamba yako.
Yeah, nilikuwa nataka kununulia wazazi.
Alafu
Sijafaulu bado.
haujafaulu bado. Kwa nini ununue shamba yako? Na watoto wako wapi?
Sina mtoto mimi.
Hauna mtoto. So uliboeka na maisha uishi tu peke yako.
No, God's time.
Eh?
Wakati wa Mungu ukifika
Aha. Utanunua.
ndio nitakuwa married.
Asante. Si Yesu akupe leo. Tutaongea mengine. Bwana Yesu atukuzwe. Wacha tushukuru kwa hiyo kipindi. Mama, njoo nikuwekea anointing tu. Ule. Huyu tu mama yangu huyo. Njoo na baba. Njoo na mume wako. Baba, si pia wewe hii madhabahu yafanye kuwa yako. Hata pia uhubiri Injili. Baraka na nyota zikuandame.
Waliokuwa wamekupokonya nyota, narudisha nyota yako, narudisha uhai na amani yako, na uwe na furaha na uwe na amani. Na wewe wachawi wote mahali unaishi, na kupa amani na furaha. Nenda ubarikiwe mpaka wewe mwenyewe ushangae, mpaka watu wakuite mchawi, lakini ndivyo Mungu amekupa. Chochote kilichoitanishwa kwa jina lako ninakurudisha kuanzia sasa. Nakupa uzima kwa watoto wako, kwa mke wako na furaha. Muishi kwa baraka na amani. Na Mungu au adui wa maadui zenu, atakayekulaani laana imrudie, atakayekuroga kuanzia sasa na imrudie, na atakayekuwa kinyume na wewe mwenyewe apigane, Yesu apigane naye, atakayechimba mashimo Yesu amchimbie. Na mji huu wa Embakasi kukubali, na anga zote na kazi tukubali, na uwe na maduka katika mji huu kwa jina la Yesu. Nenda ukaajiri mwezi wa 9, nimekupa kibanda nyota kwa jina la Yesu, nimekuweka huru. Bwana Yesu, mikono zako yote tu. Baba yetu, kwa jina lako Yesu nafungua maisha yake, kila nira ivunjike kuanzia sasa. Mafuta haya vile yanatiririka, biashara yako itiririke kiasi hicho kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, uzima na uhai ndani yako iwe sehemu yako. Neno la Mungu linasema umepona, enda uishi na umtumikie Mungu katika ya madhabahu ya rafiki. Fungua mdomo wako, magonjwa irudi kwa aliyatuma. Enda ukule, enda ukule na enda ukunywe, na miguu ipate nguvu kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Hakuna kuvaa socks tena, baridi hakuna. Kwa jina la Yesu, nenda ufanye kazi. Fanya mikono yako hivi, fanya mikono zako hivi. Nimekurudisha kazi. Fanya hivi, nimekurudisha kazi. Enda kazi, you are free. Asante Bwana Yesu, nimewatakasa na nimebariki ndoa kwa jina la Yesu Nazareti. Nashukuru na kuamini. Tufunge macho tuamini. Baba yetu, kwa jina lako tunakushukuru kwa deliverance, kwa maombezi, kwa uimbaji. Yesu, ni kipindi cha matoleo. Watoto wako wanapojiandaa kukutolea matoleo zao, Yesu, wanaporudi kwao manyumbani, uwe pamoja nao, wabariki na watakase. Amani na furaha iwe katika maisha yao. Jina lako Yesu tunakushukuru hata tumeamini. Amen. Kama bado napatia wimbo ya kutoa sadaka, nina tangazo kwa haraka. Kama Tresha naye ataongezea tangazo ambayo tuko nayo kuanzia Thursday mpaka saa 3. Kuanzia Friday tunakuwa na mkesha kuanzia saa 4 mpaka saa 6. Kuanzia Saturday pia mkesha tena mpaka kuanzia saa 4 mpaka saa 6. Bwana Yesu atukuzwe. Na kila Jumatano huwa tunakuwa na fasting. Mahali hapa tunakuwa na fasting. Kila Jumatano tunakuwa na fasting. Jumanne pia huwa anakuwa kwa madhabahu kwa sababu ya kumtumikia Yesu. Na Mungu awabariki. Tuko na crusade mwezi wa 8 kule Bungoma. Wenye kutoka Bungoma tuko na crusade Bungoma. Tuko na crusade Bungoma. Tuko na crusade Bungoma mwezi wa 8. Treasure atawaambia siku. Tuko na ordination ya bishop wetu pia mwezi wa 8 kule Uganda. Tunaomba pia twende wote. Tuko na Harambee fundraising mwezi wa fundraising kwa sababu ya keyboard mwezi wa 8 tarehe 4 kwa sababu ya kununua keyboard. Mungu awabariki. Kama nimesahau mengine, Treasure atakuja kutupatia. Alafu Monday kesho nitakuwa Soweto kwa sababu ya kufungua kanisa ingine Soweto. Bwana Yesu atukuzwe. Soweto na kwenye ni karibu. Kuna kanisa ambayo tumepewa ambapo tunabadilisha kwa jina la hili letu. So tunaenda pale Soweto kesho. Tuko na meeting kwa ajili ya kufungua kanisa ya Shalom Kingdom Seekers. So kesho tutakuwa maeneo yale. Mungu awatende mema na Mungu awabariki. Na usikose kwa katika maombi wageni wetu. After ibada hii nitaomba tu kwa dakika moja tu pamoja na nyinyi. Alafu wale ambao tunajua tutakutana kwa Dada Nelly. Bwana Yesu atukuzwe. Dada Nelly ni mama yetu wa kanisa, hayuko hapa, director wetu hayuko hapa. Mama wetu ambayo pia ni mama wetu ambaye mama kanisa wetu pia hayuko hapa. So chairlady na mama director hayuko.
Lakini wamekuwa hapa kwa ibada asubuhi, wametoka. Tunasema Mungu awabariki. Na ningependa kama unataka kufanya kazi pamoja na Yesu, tunaomba mtu ajitokeze kwa sababu ya kufundisha watoto, mwalimu wa Sunday school. Na kama pia unatamani kufanyia Mungu kazi ya Asha, maana Jumapili nafikiria ninaomba tupate vijana wawili watatu wabomoe hii ukuta ambayo iko hapa, hii ukuta nyuma yetu hiyo wabomoe. Nataka ifike huko. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa maana Jumapili watu watajaa mpaka kule nyuma. Sasa tunaomba Mungu akujalia kuja ubomoe hiyo ukuta, tutoe hiyo ukuta, tusonge kule. Wakijaa tena tunazidi kubomoa, tujenge kanisa kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Karibuni tena wageni, karibuni tena, karibuni tena. Naomba tu ni John niwekee wimbo moja tutoe sadaka ninapokuwa nikiombea madhabahu kwa sababu ya jina la Yesu. Wageni tutabaki kuongea kama una jambo, kama yule mama nimemwambia asitamke kwa sababu yeye anatoka hii area na si watoto wameokoka. Bwana Yesu atukuzwe. Si watoto wameokoka. Na kuna jambo lingine ambalo tujaongea, tutaongea. Kisha nikisha after sadaka nataka ukuje umalizie ushuhuda, umalizie chenye unataka kusema. Bwana Yesu, napenda kuombea madhabahu haya kwa jina lako. Watoto wako wanakutolea sacrifice, wengine fungu la 10, wengine Yesu anakutolea sadaka zao. Haya madhabahu ya madhabahu yao iangamize wachawi, utasa, umaskini, divorce, wenye wana kazi wakapate Bwana Yesu. Kumbuka Yesu, haya madhabahu tulijenga kwa jina lako na kuiombea. Yesu, madhabahu haya iwatetee na iwapiganie. Madhabahu kwa madhabahu, Yesu, ufalme kwa ufalme, nguvu kwa nguvu Yesu. Haya madhabahu ya uro, madhabahu yote ya giza Bwana Yesu, kwa watoto wako, madhabahu ya ukoo, watu ambao kukuwa na ndoa, watu ambao walikuwa na kufa mapema, haya madhabahu yataangamizwa Bwana. Wanapokuja katika madhabahu haya, haya madhabahu yaunganike nayo Bwana Yesu, iwatetee na iwapiganie kwa jina lako Yesu, kwa nguvu zako katika madhabahu haya Yesu, wape nyota, wape kibali, wakaende nchi za mataifa wakamiliki Bwana Yesu, wamiliki biashara, waajiri Bwana Yesu. Bwana Yesu, waliokuwa wagonjwa wapate uhai na afya Baba, hata waliotoka sehemu za mbali Yesu wabarikiwe, wainuliwe Baba yangu, wasiwahi kuwa watumwa wa Baba yangu, bali watu watumikie Bwana Yesu. Bwana, kazi ya mikono yao ibarikiwe kuanzia sasa. Bwana Yesu wabarikiwe wanapokutolea sadaka zao. Bwana Yesu, iwe namba 7, iwe Baba namba 10, 12, Bwana Yesu Baba namba 5, yote mikononi mwako Yesu. Watakase kwa urejesho na kwa amani wanapokuwa katika madhabahu kuweka sadaka zao, wacha nguvu zako na kibali chako kiwe pamoja nao Bwana Yesu. Kwa jina lako Yesu tumeshukuru na Yesu tumeamini. Amen. Tuweke wimbo sadaka, naomba tu tukuje tuweke sadaka katika madhabahu. Tembea kwa miguu yako. Mnajua vile tunafanya. Tutoe tu kwa madhabahu hapa. Wewe tunatolea kwa madhabahu sadaka zetu, weka tu hapo chini. Weka na unaenea, chukua nafasi tu. Ongelesha sadaka yako. Ongelesha sadaka zako before uzilete katika madhabahu. Iongeleshe sadaka zako, ruka kwa miguu yako kila mmoja. Simama kwa miguu yako kila mmoja unapoongelesha sadaka zako. Upeleke katika madhabahu.
Nimebarikiwa naye Mungu Baba, nimebarikiwa, nimebarikiwa, nimebarikiwa naye Mungu. Oh, nimebarikiwa, nimebarikiwa, nimebarikiwa naye Mungu Baba, nimebarikiwa, nimebarikiwa, nimebarikiwa naye Mungu. Oh, nimeinuliwa, nimeinuliwa, nimeinuliwa naye Mungu Baba, nimeinuliwa, nimeinuliwa, nimeinuliwa naye Mungu. Oh, nimeinuliwa, nimeinuliwa, nimeinuliwa naye Mungu Baba, nimeinuliwa, nimeinuliwa, nimeinuliwa naye Mungu. Oh, nimetakasika, nimetakasika, nimetakasika naye Mungu Baba, nimetakasika, nimetakasika, nimetakasika naye Mungu. Oh, nimeinuliwa, nimeinuliwa, nimeinuliwa naye Mungu Baba, nimeinuliwa, nimeinuliwa, nimeinuliwa naye Mungu Baba.
Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, Bariki sadaka hizi kwa jina lako Yesu na kuzitakasa zote Baba yangu. Bwana Yesu, naomba nguvu zako katika baba yangu. Yesu, watoto wako wamekutolea sadaka, naomba zikubalike mbele zako. Yesu, uwai katika madhabahu yao Bwana Yesu. Wacha madhabahu Yesu iwatetee, madhabahu iwapiganie kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti Bwana. Yesu, leta uzima, leta uhai katika hizi pesa Baba. Tunavunja roho za utasa na roho za umasikini kuanzia sasa katika jina lako Yesu Nazareti Bwana Yesu. Tunavunja madhabahu zote za umasikini Bwana Yesu. Walio na kazi wakaajiri Baba yangu. Bwana Yesu, hakuna magonjwa, hakuna mauti kwao, hakuna tena Yesu divorce kwao Bwana Yesu, hakuna roho ya machungu Bwana Yesu. Wapatie ushuhuda na amani Baba, washike pesa iwakubali Bwana Yesu, wasije kuwa tu watu watumikie Bwana Yesu. Wamekutolea fungu la kumi, wengine sadaka zao, wengine sacrifice Bwana Yesu, ikubalike mbele zako Bwana Yesu. Asante, wape roho nzuri Baba yangu Bwana, wameleta mizigo mizito, wapokee nyepesi, waende na ushuhuda na amani Baba. Haya madhabahu inuke kinyume na madhabahu ya uchawi na uganga Baba yangu. Ninakusema kwa kushukuru hata na kuamini. Amen. Asante Yesu. Wacha tu tuweze kufunga ibada. Karibu. Acha tungoje sasa atuambie jambo alafu tuweze kuondoka.
So nilikuwa na mama yangu hata sijui amebaki wapi. Nilisikia kuna neno la Mungu hapa.
Mama yake ako wapi? Asha tuangalie mama yake.
Sijui.
Alafu kama wewe unataka kufanya kazi Asha, tukutane leo. Kama unataka kufanya kazi yake, ukiwa
Nimefurahia kuna mwenzetu anashiriki hapa akaniambia kuna mazuri ya hapa, nikuje nijionee tu. So nimekuja kushiriki na nyinyi nitoke na mavuno mazuri. Mbarikiwe sana. Asante.
Patie Yesu kubwa ya makofi. Mama yake amekuwa hapo nje ni kama amepotea. Itabidi John Cena narudia tena uweke nini pale nje. Situombe, tuna ibada nyingine ya revival, watu wengine waende, tubaki na revival kwa sababu ya jina la Yesu. Salome ndio anaongoza revival. Soma kwa miguu yako tuweze kuomba.